Anavi under control hivyo vyama. Sawa. Yeye akisema msajili hivyo utajua hichi chama kina matatizo. Lakini watu tu barabarani huko wanaongea wanasema ni maneno yake. Yaani wishes za mtu utamzuia, huwezi kumzuia. Let him talk.
Msajili analalamikiwa pia kwamba kuna mahali pengine anaviingilia vyama isivyo halali.
Hadi mawazo mmoja mmoja jamaa. Ni mawazo ya mtu mmoja mmoja ambayo huwezi kufanya general kwamba ndio hivyo. Ni mawazo ya mtu mmoja. Kwamba huyu, lakini mimi sijaona kwangu mimi.
Wewe una
Mimi mwenyewe tukifanya makosa taratibu tunazikiuka, atatuambia bwana hapa mnakeuka. Tunaambiwa, si ndio? Tumeambiwa. Sasa tutasema anapendelea vipi? Yeye anashauri. Kwa mfano juzi nilimsikia anawaambia chama kimoja kwamba nyinyi hamkufanya kufuata utaratibu wa kuchaguana. Sawa. Sasa ndio tufanye hivi msajili, fanyeni hivi mfuate utaratibu. Aje akwambia wewe ujitoe, umwambie wewe sasa wewe msajili mpuuzi, inabidi sasa mambo gani? Msajili anakuambia hivi, tafuteni utaratibu mkutane, sawa? Mchaguane sawa sawa inavyostahili. Sasa kama mtu kuchaguana ni watu 30, wewe umechaguana na watu 5, si atakwambia yule na namna ya kufanya, bana rudieni mfanye uchaguzi. Hajakwambia kitu kingine. Hasa hayo maneno unasema wewe kama kiongozi mkubwa kabisa wa chama kile. Mimi itawezekana vipi? Mpaka nimefanya sasa bana ni hivi. Hiyo sawa. Si ndio inavyokuwa hata shuleni sote tumesoma. Mwalimu anakuambia hii hapana bwana, hii toka nje mpaka urekebishe. Ukienda unarekebisha vile anavyotaka. Na hivi vyama vina taratibu zake kwa msajili. Jinsi gani utaviendesha basi. Sasa ukisema akikwambia hivyo usema ananionea mimi. Sasa ni mawazo yako binafsi. Sio mawazo ya mtu. Huyu amewekwa hapo kwa sababu maalum. Sawa? Kwa sababu maalum kusajili hivi vyama. Sawa? Sasa wewe uliposajiliwa, si ulisajiliwa vizuri tu. Wenzio wamesajiliwa, sema ulisajiliwa kwa utaratibu ule ule unaofuatwa. Sasa hebu elewaneni, hakukwambia anataka kukufuta. Kakwambia huyu ukabadilisha utaratibu ili hao watu wanaochaguliwa wawe na hadhi pale, ile status uwe nayo.
Msajili ana haki ya kufuta.
Msajili anayo haki. Kama akiona wewe hamuelewani atakufuta. Anayo. Vyama vingapi vilikuweko hapa? Nini ile? Kuna chama kimoja kama vya vitatu vilifutwa. Chama cha nani huyo? Mtu wa wapi wa huku ni Tabora. Zamani alikuwa chama cha CUF kile zamani. Chama cha kilifutwa. Chama kingine kilikuwa cha Mzirai. CPP, CP Maendeleo, sijui vitu gani kilifutwa. Sawa. Sasa kama wewe umefutwa huwezi kudai na sisi tufutwe. Kama mimi categories zile anazotaka ubana nimezitimiza, sasa unataka afanyeje? Na msajili huyu wavu avurumuki tu. Atakwambia bana hapa umekosea. Nakupa muda rekebisha. Si basi. Watu wanakwenda wanarekebisha, mambo yanaisha. Yeye hajasema wewe nakufuta. Sio atasemaje hivi hivi ni vyama, na yeye anajiita mlezi. Sasa mlezi anataka kuoa watoto wake. Anafahamu utaratibu wa kawaida tu. Bana wewe mama wewe huna ITV nini? Hamjakata leseni, kakateni leseni. Si ndio hata tulivyosema hivyo? Unakwenda ukakata ile leseni. Mzee ilikuwa imechelewa kwa sababu ya fedha zinasumbua, basi kazaneni mpaka tarehe fulani mwe mmesharudisha leseni. Nakata ile license.